Aliokuwa amempokea akatuambia yule majeruhi amefariki.
Mtazamaji wa Tesha Eye, vilio na simanzi vimetanda katika shughuli ya kuaga mwili wa Elizabeth Nyange ambaye amefariki dunia hivi karibuni mara baada ya kugongwa na fundi aliyekuwa anarejesha gari kwa aliyempa kazi katika eneo la Silent Inn hapa mkoani Arusha. Ikumbuke kwamba marehemu alikuwa anaelekea katika sherehe ama shughuli ya send-off kuelekea ndoa ya rafiki yake katika maeneo ya Komorombo. Inaelezwa mume wake alimwambia atoke nyumbani na nguo kwa ajili ya sherehe, achukue bodaboda ili aweze kumfuata katika barabara kuu ya Sakina Arusha ili waweze kuelekea katika shughuli hiyo. Lakini sivyo bahati, alipokuwa anakaribia mita chache ambako gari la mume wake lipo ili waweze kwenda kwenye sherehe, aligongwa na huyo fundi ambaye alikuwa anaendesha gari aina ya Land Cruiser maarufu kama gari za Tours. Tumefika kanisani ambako anaagwa marehemu na tumezungumza na mashemegi wa marehemu wakisimulia namna ilivyokuwa, lakini namna ambavyo watamkumbuka marehemu. Mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teresia Tesha, na hii ni Tesha Eye.
Mimi naitwa Kenneth Alois Mkongwe. Mimi ni shemeji mkubwa wa marehemu. Marehemu aliolewa na mdogo wangu anayenifuata mimi. Siku ya tukio mdogo wangu alinipigia simu, anaitwa Geoffrey Alois Mkongwe, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko mjini. Akasema bwana, nimeambiwa Mama Devi amegongwa na gari. Nilichomuuliza umemuona? Akasema hapana, wanasema wamemkimbiza Mount Meru. Basi nikamwambia basi nakuja tukutane Mount Meru. Basi nikatoka pale na rafiki yangu tukawasha gari tukaenda Mount Meru. Tulipofika Mount Meru tukamkuta yeye yule mdogo wangu akiwa kwenye gari, lakini jamaa waliokuwa wamempeleka pale, maana yake alishindwa kuendesha gari. Kuna jamaa alimpeleka pale akawa amewatuma waende pale emergency wakaulize. Akaenda pale emergency kuuliza, nikaona wale jamaa wanarudi wanakimbia, lakini mimi sikuwa najua kama walikuwa naye. Walipofika pale wakatukuta mimi na yule rafiki yangu anaitwa Temba. Basi wakaniita wakasema, wewe na huyu mkoje? Nikamwambia huyu ni mdogo wangu kabisa ananifuata mimi. Wakasema naomba tuongee. Basi tukasimama pembeni. Akasema bwana, tumefika pale emergency. Baadaye tukaona tumuone daktari aliyokuwa amempokea, akatuambia yule majeruhi amefariki. Kwa hiyo alipofika pale tayari alikuwa ameshafariki. Basi wakampeleka, wakachukua kibali pale wakampeleka mochwari. Basi nikasema huyu kwa sababu tayari alishasikia, maanake yeye alimuuliza dereva aliyokuwa amemkimbiza pale hospitali. Baada ya kupiga simu, mke wake hapokei. Akapiga zaidi ya mara tatu mara nne, maanake anasema kutoka nyumbani kwake mpaka pale alipokuwa anamsubiri ili aje waende kwenye hiyo send off sio mbali. Sasa anasema hapa ni sehemu ya dakika 5, mbona huyu mtu kila nikimpigia simu hapokei, shida ni nini? Basi baadaye kuna jamaa akapokea simu akasema mwenye hii simu amepata ajali, kwa hiyo amekimbizwa Mount Meru. Basi kwa hiyo kuna maneno ambayo tayari nishayasema kwa huyu bwana anatakiwa kwenda sasa akamfuatilie mke wake kule Mount Meru. Basi baadaye akampigia simu yule dereva alikuwa amempeleka Mount Meru, akawa naye hapokei simu. Baada ya muda kidogo akapokea simu, ndio akamwambia bwana, yule mwanamke amefariki, yuko mochwari. Ndio hiyo taarifa alikuwa ameshapata. Kwa hiyo hata alipofika pale alikuwa tayari ana taarifa, lakini alikuwa anataka kuconfirm ni kweli taarifa niliyopata au inawezekana amepata kitanda pale amelazwa. Basi walivyoenda na wale wakaconfirm, baadaye tukamwomba daktari atupeleke Tukathibitishe kama ni yeye kweli au ni mtu mwingine. Basi tukaenda na daktari pale mochwari, tukamkuta yule mochwari attendant pale, akafungua pale ndani, akafungua ile jokofu moja, tukamwangalia. Mimi nikamwangalia nikajua ni shemeji yangu kweli. Basi baadaye nikasema muhusika naye aje amwangalie ili athibitishe kuwa kweli huyu ni mke wake amefariki. Basi akaenda akaitwa akaletwa pale, akathibitisha kuwa kweli ni mke wake. Basi ikabidi tuondoke kwa sababu siku ile kulikuwa hamna taratibu yoyote inaweza kufanyika. Lakini tulivyorudi nyumbani ikabidi twende tukatoe taarifa polisi. Tukaenda kituo hicho cha Raskazoni hapo pale, wakasema bwana, hiyo taarifa sisi hatuna hapa, kwa sababu amegongwa na gari, hiyo itakuwa Central, lakini upande ule wa traffic. Kwa hiyo ikabidi niende kama saa 8 usiku pale Central, nikamkuta askari nikamuuliza, akasema ni kweli hiyo taarifa tunayo na mtuhumiwa tayari tumemshika na gari yuko ndani, kwa hiyo taratibu zote uje kesho. Basi tukaona hili limekaa sawa, sisi ngoja turudi nyumbani. Tukaenda nyumbani tukatoa taarifa hiyo. Siku ya pili ndio tukaenda Central kwa ajili ya kuandika maelezo, kwa sababu alishauri anayetakiwa kuandika maelezo awe ni mtu wa karibu sana. Kwa hiyo ni mume wake na dada yake na marehemu. Walienda wakaandika maelezo. Walioandika maelezo ndio tukaenda pale mochwari, pale hospitali kwa ajili ya kufanya postmortem na daktari na yule askari akiwepo. Wakafanya postmortem, ikaonekana yule dada aliumia sehemu ya kifua sana, kifua kilivunjika, kichwa nacho kilivunjika kwa ndani, hii mikono yote ilivunjika. Upande wa miguu kulikuwa salama, lakini upande huu wote wa mwili wa juu kote kulikuwa kumevunjika. Baada ya hapo tukafanya tu taratibu za vibali kwa ajili ya kusafirisha mwili kama hivi tunavyotaka leo kusafirisha. Tumepanga kuja kanisani hapa aombewe, kwa sababu yeye kanisa lake ni St. Monica hapa, na alikuwa ni kiongozi hapa St. Monica kama katibu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuaga mwili pamoja na kusalia mwili kwa ajili ya safari kwenda Iringa Idodi, ndio tutakapokwenda kumzika. Hiyo ajali kwa kusikia kwa watu wanasema yule bwana inaonekana alitokea huko juu Kilani, akagonga mtu wa pikipiki, sijui guta sijui nini. Kwa hiyo baada ya kugonga kule juu akawa anakimbia. Alipokuwa anakimbia, huyu marehemu alikuwa amebebwa na pikipiki. Wakakutana hapo karibu na Silent hapo, kuna duka moja linauzaga mikate, kuna bakery moja pale. Kwa hiyo pale walipokutana kulikuwa kuna Land Cruiser nyingine inapanda, hawa wako kwenye pikipiki. Kwa hiyo nao walisimama ile Land Cruiser ipite ili waendelee, hawa wenye pikipiki pamoja na huyo shemeji yangu alikuwa amepakiwa. Kwa hiyo yule jamaa wa Land Cruiser alipokuja akalazimisha kupita, kwa hiyo ndo akamgonga kwa nyuma.
Ya, mimi kwa majina naitwa Fredi na Mwandu. Ajali hii hasa mafundi, hasa watu wa makaushi, itufundishe kuheshimu vitu vya watu. Kama hauja qualify, kama hauna vigezo vya kuendesha gari na mtu amekuamini amekuachia gari yake, iache. Kwa sababu kumekuwa na ajali nyingi zinasababishwa, hata juzi juzi hapa itokea moja kule Kisongo. Unaacha gari kaushi, unashangaa unapigiwa simu gari yako imesababisha ajali. Nani alikuwa anaendesha? Yule mtu uliyemwachia kuosha. Mafundi kadhalika wana tabia, wakishatengeneza gari wana kitu wanaita kutest. Sasa unakuta atest mtu mmoja kwenye gari wanajazana wengi. Haya, unakuta wote wale kwenye gari hawana leseni, ni mafundi, sio madereva. Kwa hiyo watu wajifunze, hasa watu niliowataja wajifunze kuheshimu vyombo vya moto vya wateja wao wanaowapelekea kuviosha au kuvitengeneza. Mimi nadhani iwe hivyo. Kwa sababu hao jamaa baada ya kutengeneza gari wangempigia mwenye gari, dereva akachukue gari, isingetokea hiki kitu. Lakini wakadiriki wenyewe kulichukua na kuendesha hivyo kwa vurugu, kwa mizuka, umeona kilichotokea. Kwa hiyo mistake ndogo ya ujinga wa mtu au ujuaji wa mtu umesababisha kifo cha mtu. Ambaye ni mama, ana watoto wawili, ana mume amemwacha. Unaona?
Mimi naitwa Sauda Hamisi.
Marehemu huyo tunafahamiana hapo hapo kijiweni na ni muda mrefu sana. Yaani tumefungua biashara ni muda mrefu mno. Wakati yeye anafungua pale alikuwa anauza duka la jumla la bia zile nani, yani ilikuwa nani jumla jumla. Haya, mimi ndio nauzaga matunda hapo mbele. Kwa hiyo tuko tu marafiki, tunaivana kwenye sherehe nini, tatizo lolote likitokea tunashirikiana. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa tu vizuri na yeye hana shida. Marehemu ni mcheshi. Marehemu yani sielewi hata niongee nini. Maana kila tukialikwa kwenye masherehe tuko pamoja, wapi kwenye msiba tunaondoka mpaka Moshi tumeenda huko. Mi ni mtu wa Singida lakini nimeenda mpaka Moshi huko. Kwa hiyo tulikuwa tunajumuika, hanaga shida kabisa, ni mcheshi. Kwa hiyo na mimi siku hiyo alipopata huu msiba mimi nilikuwepo nyumbani nilikuwa naumwa. Nilikuja kupigiwa tu na kijana wa hapo vijiweni, vijana wa Toyo, wakaniambia mama, umesikia nini hapo kijiweni? Nikamwambia mimi sijasikia kitu. Akaniambia mama Debbie amefariki. Nikamwambia amefanya nini? Akasema amepata ajali. Nikamwambia ajali ya nini? Akasema amesema sijui amegongwa na gari, alikuwa kwenye Toyo alienda kuchukua nguo, lakini jioni yake alikuwa anaenda kwenye send off ya ndugu tu, ni ndugu kama ndugu ndugu vile. Maana huyo mama wamefahamiana kule Tarangire, walitoka naye. Maana huyo mama Devi walikuwa na mume wake ni alikuwa sijui ni dokta wa huko Tarangire, ndio wakaja wakahama sasa na wakahamia huko. Sasa huyo mama walitoka naye kule. Huyo mama sijui mama Pau anaitwa, lakini ni mtu wake wa karibu, sijui ni ndugu. Sasa mimi siwezi jua kama ni ndugu au ndugu ni nani, lakini wako karibu sana. Kwa hiyo nasikia kijana wake alikuwa na sijui ndio alikuwa ana send off. Mimi nilikuwepo nyumbani. Kwa hiyo mimi nikawa nimesikitika tu, nikaenda huko kwenye msiba. Ndio hivyo sasa, nimemkuta kweli amefariki. Tunamkumbuka kwa mengi, maana ni mchekeshaji. Yaani kwanza mimi nikikaa hapo kama anafanya biashara, akisha kunywa kunywa mchangamfu anatoka nje, ananiita Mama Hadija, anaanza kucheza. Anacheza cheza, namwambia tayari umeshalewa, ingia huko ndani. Basi yaani kwanza siku ya mwisho mimi ndio naondoka, nikamwambia mimi naenda nyumbani najisikia vibaya. Nikamwambia, nikaingiza kiti changu naingizaga kule kwake. Nikamwambia Madevi mimi naenda. Akatoka nje akanichezea. Nikacheka mimi, nikamwambia bwana mimi naondoka. Haya, kabla hajafa wiki hiyo hiyo kama amenipigia simu, dadangu uko wapi? Nikamwambia mimi naumwa bwana. Nini? Nikamwambia mgongo unanisumbua na matezi. Akaniambia pole dadangu, nitakuja kusalimia. Nikamwambia haya, lakini karibia natoka kwenye kazi. Akaniambia haya pole, nilikuwa sijui maana mimi nikajua umeshasafiri umeenda Dar. Nikamwambia sijaenda, niko tu nyumbani. Haya, baada ya siku mbili tatu ndio nasikia ajali. Kwa kweli nilisikitika mpaka sasa hivi mimi yani siko vizuri. Niliumwa na tumbo. Yaani usiku sikulala mpaka saa 8, sijui hata nilipitwa saa ngapi na usingizi. Asubuhi nimeamka kama naumwa, ndio nikaja huku. Nikaja nikakaa yenyewe nimeshindwa hata kukaa, vichomi vinaniuma. Nikaondoka jana sikuja, hata leo ndio nikaenda pale kwake wakasema tuje huku kanisani.
Kwa majina naitwa Lagumbo Zigumbo, ni afisa hamasa wa Yanga mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa kweli tuko hapa kwa majonzi na masikitiko sana kwa ajili ya msiba wa shemeji yetu ambaye ni mke wa Geoffrey Mkongwe ambaye ni mwana Yanga lialia, ni mwanachama wa tawi la Arusha Bus Terminal. Kimsingi tuko kwenye ibada hapa na tunaendelea kufanya utaratibu ili tayari kwa kuanza safari ya kuelekea Iringa kwenda kumpumzisha mpendwa wetu ambaye ni mke wa Geoffrey Mkongwe. Tumepoteza mtu muhimu sana kwa sababu alikuwa ni mwanachama wa Yanga lialia, na huyu mama ambaye ofisi zake zilikuwa ni kwa Mrombo, lakini mumewe ni mwanachama pia wa Yanga sana. Tuko kwenye magrupu naye mengi na magrupu ya kijamii na haya social media na kila kitu. Hivyo kimsingi tumepoteza mtu muhimu, mtu ambaye ametuachia kovu ambalo ni vigumu sana kuponeka kovu hilo, kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu pia tunasema yatimie, kwa sababu yeye ni mwanadamu ameumbiwa umauti.